Juzi mimi na wewe tumezungumza. Yule dada mmemtafuta?
Yes, tumemtafuta yule dada na tumie fursa hii kwanza kupongeza kwa kuwa na jicho la kusaidia watu wenye uhitaji. Tuliona posti yako na kwa maelekezo ya viongozi wa club kwa level ya rais, makamu wa rais na kamati ya utendaji, nikaelekezwa nitafute ile namba nizungumze naye, na nikampigia yule dada nikazungumza naye. Kiukweli yuko kwenye hali mbaya sababu alinipigia baadaye tukaongea kwa video call. Yuko ziwani, ameniambia Manyara huko, na sehemu anayoishi ndugu zanguni ni kama kibanda cha nyasi hivi kimewekwa hivi, ndani ndo yuko na mtoto wake.
Yeah, Manyara kule. Yeah.
Yaani maisha magumu kiasi cha kwamba ameshindwa kuishi maisha ya kawaida ambayo tunaishi huku. Kwa hiyo ibidi wakatafute kama kibanda cha nyasi aweze kuishi pale.
Mmefikia wapi so far matibabu ya yule dogo?
Yes. Kazungumza naye akatueleza tatizo ambalo linamkabili mtoto wake, na yule mama Mwenyezi Mungu amweke, wallahi amwepushe na changamoto, kwa sababu maisha anayopitia sio kipaumbele chake. Kipaumbele chake ni usalama wa mtoto wake. Yaani yeye pale angeweza kukwambia kiongozi, bwana nisaidieni hata kodi nirudi huku na nini, lakini kilio chake ni mtoto, ni mtoto, mtoto wangu yupo kwenye hali mbaya.
Mtoto wake.
Kwa baada pale nikamuuliza, sababu kilio chake alikuwa anataka hela ya kulipia matibabu. Nikamwambia niunganishe na huyo daktari. Lakini kiukweli jemedari, na I'm sorry to say this public, kwa huyu daktari tumezungumza naye na tumemconsult daktari pia wa timu yetu na madaktari wengine. Sidhani kama kuna msaada wenye uelekeo wa matibabu kwa kupitia yule daktari. Sababu hata historia yake na yule daktari ni daktari ambaye kamtoa kwenye mitandao, kampigia tu simu, kamuelezea, daktari kaambia niwekee kwenye namba yangu 1.5, mimi nitatuma dawa, kijana atakuwa sawa. Tatizo la mtoto linalomkabili kwa mujibu wa madaktari tuelezea, halipo kwenye stage hiyo ya mtu kuwekewa milioni 1.5 kutuma dawa. Mtoto yule tatizo lile linampelekea kwenye ukilema, tayari mifupa yake imeanza kupoteza nguvu kabisa.
Nguvu, ana miaka 3 anasema.
Kwa hiyo tulichokiamua kama Young Africans, kwanza tumpige chini yule daktari, sababu tumeamini maelezo yake, yule alikuja na maelezo yake sio maelezo sahihi, kwa msaada wa madaktari ambao tumewauliza.
Daktari wake yule, yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tunaandaa utaratibu wa huduma sahihi, kwanza dada yule na mtoto waende hospitali sahihi kwa msaada wa madaktari ambao tuko nao kule Manyara na Arusha tumewasiliana nao, aende akafanyie vipimo na gharama zote klabu itakuwa inasimamia.
Yeah.
Hongereni sana. Hongereni sana bwana, mmefanya jambo zuri sana na Kazumari pia hongera pia.
Na katika hilo Mwenyezi Mungu awalipe, na kama itampendeza awalipe kwa alama 3 za kesho.
Yeah. Sasa
Lakini impendeze kwanza Mungu.
yeah.
Jemedari tumekulea tangu mdogo, sasa
Sasa umekuwa kabaya.
Ali
Naam.
kocha anabaki masuala yake ya kiufundi anayeweka sana wachezaji wake. Viongozi mnafanya kitu gani kuelekea mechi ngumu kama hizi kuhakikisha timu inashinda? Tumesikia wapinzani wenu juzi tulikuwa tunaongea na msemaji wao, goli lao moja wameweka milioni 100 ya Kitanzania.
Milioni 100.
Ushindi mazima ni milioni karibia 400 kwa hapa wachezaji wao. Nini viongozi mnakifanya kuhakikisha timu inashinda?
Sasa hizo 100, 200, 300, 400 siongezeka Lubumbashi. Kama kweli ni rahisi kuja kuokota alama kwa Yanga, ongezea Lubumbashi. Mimi nikwambie Juma hayo, hii mechi Yanga tunaitaka sana sana.
Ndio.
Na kuhusu hamasa ya kiasi cha fedha, bahati mbaya sio tu utaratibu wetu kuweka public, lakini fedha ambayo imewekwa Juma kwa ajili ya mechi hii, wewe tukikwambia usimame alafu noti zikapangwa kwenda juu, bado zitakuzidi urefu.
Ndio. Kwa ajili ya mechi. Yeah?
Yaani tukisema tuzipange bado wewe utakuwa
GSM, GSM, GSM.
Alafu sasa ukitaka kujua Ghalib Said Mohamed hana mbambamba. Katoa ahadi hiyo iko zake huko porini. Wala hakwenda Twitter, hakutafuta simu mtu amrekodi. Kasema tu mkinifurahisha kuna kibunda hiki. Sasa hicho kibunda kikipangwa, wewe unakiangalia hivi Juma.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.